Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, yapo mengi ambayo tunapaswa kukujulisha kwa kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa kuhusiana na tetesi za usajili kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo linataraji kufunguliwa mwezi wa saba.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nadhani kuhusiana na usajili wa Ibrahim Ajibu, na kumbuka Ibrahim Ajibu hadi hivi sasa ametumikia klabu ya Simba kwa muda wa miaka miwili. Nadhani wakati anarudi klabu ya Simba alikuwa ndani ya klabu ya Yanga. So kwa hivi sasa kinachoendelea ni kuhusiana na usajili au urejesho wa mchezaji huyo kuelekea ndani ya klabu ya Yanga. Kumekuwa na dauti kubwa sana, lakini ukitazama kwa namna jinsi ambavyo uongozi wa Yanga wao una taarifa ya kwamba hakuna taarifa zozote ambazo zinamhusu Ibrahim Ajibu. So kwangu mimi naweza nikasema Ibrahim Ajibu amekuwa ni mchezaji ambaye hana nafasi sana kwenye klabu ya Simba, licha ya kwamba uwezo alionao, kipaji alichonacho na hata namna jinsi ambavyo akiwa uwanjani na kitu cha kipekee cha kudhihirisha kwamba huyu jamaa anajua, lakini issue ni kwamba chini ya Didier Gomes Da Rosa amekuwa hana performance nzuri. Yani naweza kusema hapewi nafasi kwa sababu uwezo na uwepo wa wachezaji wakubwa na wenye ubora zaidi ya Ibrahim Ajibu umekuwa ni changamoto kwake kumpa namna jinsi ya yeye kuweza kupata nafasi. Lakini siku zote nasema hivi, juhudi na maarifa ndio humfanya mchezaji aweze kuwepo kwenye kikosi cha First 11. Mbona tunaona akina Mdhamiru Yasini wanafanya vizuri na wanaaminiwa na mwalimu na wanaweza kupewa nafasi. Lakini pia hatazama namna jinsi ambavyo akina Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia akina John Raphael Bocco ambao licha ya kwamba majeraha yamekuwa yakiwagharimu sana. Issue ni kwamba Ajibu ni kweli anaweza kutafuta changamoto sehemu nyingine, ila issue ni kwamba kuhusiana na tetesi za yeye kurudi kwenye klabu ya Yanga, hizo zipo direct kwamba wao viongozi wamebainisha kwamba hawana mpango na Ibrahim Ajibu wala list ya wachezaji ambao wapo kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga msimu ujao, basi jina la Ibrahim Ajibu halipo na wala uongozi haujawahi kuzungumzia kuhusiana na swala hilo. Lakini nikumbushe tu kwamba Ibrahim Ajibu aliichezea Yanga takriban kwa muda wa misimu miwili na akafanya vizuri zaidi, kwa sababu aliibuka kuwa moja ya wachezaji ambao walikuwa wametoa assist nyingi sana msimu ule wa mwisho. Lakini kutokana na performance hiyo, nakumbuka wachezaji ambao walitoka kwenye klabu ya Yanga kina Gadiel Michael, nakumbuka kipindi hicho, lakini akina Etie Makambo ambao kidogo Etienne Makambo yupo katika klabu ya Horoya huko nchini Burkina Faso, lakini nyingine. Lakini nikwambie tu kwamba hadi hivi sasa Ibrahim Ajibu, tetesi ambazo zilizopo ni kwamba hajaongeza mkataba wala hajakaa mezani na klabu ya Simba ama bosi wake kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwenye swala zima la usajili. Na tetesi ambazo zilikuwa zinahusiana ni Jonas Gerard Mkude ambaye inasadikika kwamba alikaa na baadhi ya mabosi wa klabu ya Simba, lakini kutokana na stahiki, siku zote wanasema angalia mkono kama unaenda kinywani, unaweza kuwa unafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku ukawa hupati chochote. Inaonekana dau ambao walikuwa wameweka viongozi likawa ni finyu kwake, akashindwa kusaini kandarasi mpya, ambapo hadi hivi sasa wanaonyesha kwamba kupo kimya, hatujui kinachoendelea. Sijajua kama ni utovu wa nidhamu, lakini issue ni kwamba tulitarajia kuendelea kumuona Jonas Mkude ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia kwa upande wa Ibrahim Ajibu, wapo wachezaji ambao wamekosa nafasi ndani ya klabu ya Simba, pengine wangeenda kutafuta marisho ama changamoto sehemu nyingine ingekuwa vizuri zaidi. Mohamed, naweza nikazungumzia Hamisi Ndemla ambaye kidogo naye ameonekana kutopewa nafasi, bila shaka kumsahau Gadiel Michael ambaye naye ameonekana kutopewa nafasi, lakini David Kameta Duchu siwezi kumzungumzia sana kwa sababu jana amepewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ameonyesha kila alichonacho na kwamba dogo anahitaji kuimprove zaidi, ana kitu ambacho anaweza kukifanya. Lakini pia bila kumsahau wachezaji ambao wamefanya vizuri akina Mdhamini Yasini ambao nimewataja hapo nyuma, ndio hivyo akina Hassan Dilunga ambao kidogo wamekuwa wanapewa nafasi kwenye mechi kadhaa, kina Miraji Athumani. Issue ni kwamba kitu cha kwanza ambacho wanapaswa kukaa wachezaji ambao wanaona hawana nafasi, wanaweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kukuelewana na uongozi, kama wanapelekwa kumkopa timu fulani ama wanaona wanaweza kupambania nafasi ya kwenda kuingia kwenye first 11 itakuwa better zaidi. So hicho ndo kinachoendelea kuhusiana na Ibrahim Ajibu kwamba hadi hivi sasa anasubiri mkataba wake kumalizika ndani ya klabu ya Simba ambapo ameitumikia kwa muda takriban miaka 2 hadi hivi sasa. Lakini issue ni kwamba kila mchezaji anatamani kuwa na mafanikio zaidi. So Ajibu akiona sehemu ambayo itakuwa sahihi kwake, basi ndio hiyo hiyo atakayoenda kuifanyia kazi ama kucheza, kwa sababu bado umri unamruhusu, bado nafasi anayo, bado hajaudhihirisha ulimwengu kile ambacho tunataraji ukiona kwa Ibrahim Ajibu, licha ya kwamba kuna wakati anakuja Simba alikataa ofa ile ya kwenda TP Mazembe akaenda ndani ya klabu ya Simba. Na hicho ndicho kinachoendelea kwa upande wa Ibrahim Ajibu, lakini pia hata tetesi za usajili kuhusiana ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na Jonas Mkude nadhani nimekuelezea, lakini pia bila kusahau Ibrahim Ajibu, Mdhami wa Yasini ambaye ameonekana kuwa na performance nzuri sana sana sana. Naam, jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nikuletea tathmini hii fupi kuhusiana na Ibrahimu Ajibu Migomba. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.